Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia hizi zama za mwisho. Akasema satakunu fitanan kaqita'i llaili almudhlim, kutakuwa na fitna kama kipande cha usiku chenye kiza, yani huoni mbele, fitna zenye kutatiza. Akatuambia yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira, mtu ataingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni ni kafiri.
Kafiri, subhanallah.
Asema wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, ataingiliwa jioni mu'min, akifika asubuhi kafiri. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, akikunjiwa tu kitu kidogo ashauza dini yake. Yuko tayari kuacha maadili, yuko tayari kuacha imani, yuko tayari kuacha mafundisho kwa sababu ya kitu kidogo tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa nasiha akasema, faqassiru fihi qisiyakum, vunjeni uta zenu. Waqatti'u autarakum, kateni zile kamba zinazounganisha pande mbili za uta.
Ndio.
Wadribu bisuyufikum alhijara, na mapanga yenu pigeni na mawe. Mtume anakuambia panga piga na mawe, yani sahau kitu chaitwa silaha, usimuinulie ndugu yako silaha. Sisi siku hizi mapanga ndo njaa na watu watembei bila mapanga. Yeah. Yani kama huu ndo mtume wako, mwalimu wako, kigizo chako, kwambia panga piga na mawe, livunje. Mpaka katika riwaya nyingine utashangaa nakwambia faman istataa an yattakhidha sayfan min khashab falyafal, atakayeweza kuwa na upanga wa mbao awe nao. Nini maana kuwa na upanga wa mbao? Nini usikate? Usikate mtu, usimwage damu yake. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha nayo. Lakini angalia jamii yetu namna ilipofika.
Masikitiko sana.
Kwa hivyo turudini nyuma, tufungueni macho, tumjue adui wa asili, na tujue zile khutwa zake na plan zake kwetu sisi. Watu washikane, wapendane ili wapate kuishi na furaha katika jamii walioko.